Wakusaidie.
Twende, twende.
Uko bahati yako.
Twende.
Eh? Hivi nguo kweli vya kusema mfanyakazi?
Hebu nisikilize. Mimi nishachoka. Kila siku unanipa nguo nafua, kila siku unanipa nguo nafua. Mijinsi unanipa mijinsi yenyewe unaichafua, unaenda huko unakwambia umerudi na mioyo oil unanipa nifue, nimechoka, chekisha vidole vyangu vilivyonyoma. Yaani nimechoka, sitaki hata kusikia kufua nguo.
Yaani wewe kila siku una kazi, unaita madobi wanafua, kupika ununue chipsi. Sasa hivi kweli mke wangu unanitendea haki kweli? Eh?
Kama hutaki kumleta, kama hutaki kumleta mfanyakazi, zifue hizo nguo. Mimi narudi zangu nyumbani, maana mimi nyumbani kuna kila kitu. Umenitoa nyumbani sisi kwetu ushuani. Sasa unakuja unanifurisha furisha mimi nguo na kwa sikuelewi. Kwa sababu ulinyoa mimi je nikae ndani tu sio kunifulia fulia hiyo minguo. Ah.
Kwa shida nini?
Sitaki, mlete mfanyakazi.
Shida yako mfanyakazi.
Mlete mfanyakazi afue nguo.
Sawa, ingia. Hivi nguo hivi vya kuleta mfanyakazi kweli? Unataka mfanyakazi eh?
Mlete mfanyakazi, nimechoka kufua.
Haina shida. Mtukufu.
Poa. Poa.
Niambie ndugu yangu.
Kaka, karibu.
Kama kawa, naona upo.
Ndani ipo hizi.
Au sio?
Eh.
Vipi michongo yako ya udalali inaenda ndugu yangu?
Ah, michongo ya udalali inaenda kwa kweli, Mungu ana bless.
Au sio?
Eh.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, leo mimi nilikuwa na shida.
Eh. Ah, kuna shida. Shida gani hiyo ndugu yangu?
Wife pale mke wangu
Ah, mke wako.
ananisumbua kweli, yani hafanyi kazi ndugu yangu. Si unajua tena.
Ah. Tatizo lako ulioa mtoto wa kishua, watoto wa kishua ndo walivyo.
Sasa mimi ningefanyaje ndugu yangu, ndio nishampenda yule.
Ah, wale watoto wa kishua wale washazoea wanafanywa kazi wale. Yaani hata kupika kwenyewe shida wale watoto wa kishua.
Kama anaitwa na bodaboda chips,
Eh?
chips ndugu yangu hapiki.
Chipsi.
Unacheka mazuri. Vipi wewe?
Analetewa chips na bodaboda.
Wewe acha. Da mwingine nimemkuta bodaboda ndani kule.
Ah.
Wewe umefuata nini chips nimemletea mkeo?
Ah, usikuta unakula chipsi kweli.
Hebu acha maneno yako bwana. Sasa ndugu yangu, kwa nataka unisaidie bwana.
Eh. Ah.
Wewe si dalali, wewe huwezi ukakosa.
Eh.
Mimi yani nitafutie mfanyakazi anayejua kufanya kazi kweli kweli.
Ah. Ah. Hapo sasa, hapo ulipoingia hapo hapo ndo penyewe.
Yeah. Penyewe?
Yaani hapo hapo ndo penyewe.
Sawa sawa.
Ah, kwa hiyo unataka mfanyakazi. Ah.
Mchapa kazi.
Yaani mchapa kazi.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Ni pale kwangu kuna wadada hao watatu. Kwa hiyo pale labda niwapigie simu waje uchague au tuende nyumbani.
Mimi nakuaminia ndugu yangu.
Eh?
Wewe huwezi ukaniangusha. Mimi najua utaniletea mfanyakazi mzuri sana.
Ah, ngoja niwaite hapo ndani. Ngoja niwapigie simu.
Sawa.
Au tu ngoja niite. Hidaya! Njoo na wenzio. Ah.
Kwa kweli. Wewe ndo dalali unahitajika kukadai. Dar es Salaam nzima dalali kama wewe sijaona. Wewe mfupi lakini mambo yako marefu marefu. Kwa kweli.
Toka.
Ndio eh.
Ndo hapo.
Mambo.
Mbona jificha huko watu kuona bosi? Eh?
Swalama. Swalama.
Eh, bosi lakini si unamuona?
Kwa kweli.
Eh, sasa kati ya watatu sasa. Sikia mimi nimewaita hapa. Huyu hapa bosi wangu.
Yeah, of course.
Kwa hiyo anatafuta wafanyakazi. Yaani wadada wa kazi wa ndani wale. Kwa hiyo nikawaita wote hapa achague naye anayemfaa.
So angesimama kwa hapa kidogo nikawaona.
Amkeni aone vizuri.
Moja moja, yani moja moja.
Aone na vimo vyenu na maumbile yenu sinajua tena. Sogea huku kijana.
Ewa. Kwa kweli.
Unaona eh?
Huyu anajiamini. Hapo sina cha kuongea kiongozi.
Huyu ndo dadao mkubwa.
Of course, ndio huyo huyo.
Anaitwa Hidaya.
Sina cha kuongea.
Hao hapo majina wasema wanafanana. Wakina Mwajuma. Wakina Mwajei.
Hawa hataezana na mke wangu anaongea sana kidogo huyu.
Ah, huyu.
Yeye tu ataje mshahara wote nitampa, wowote ule.
Ah, sikia basi, nyie tangulieni ndani tuta maongezi hapa.
Asanteni kwa kuja. Kwa kweli. Niambie.
Fanyeni basi kudeki deki. Ah.
Sawa sawa.
Unasikia Idaya? Huyu hapa anatafuta mdada wa kazi. Uka kuchagua wewe hapa, uko tayari?
Yaani mimi bebe niko tu tayari. Yaani mimi sina hata shida kabisa. Mimi niko tayari.
Na ni mpole.
Ah, kijana umefanya.
Yaani mimi kazi zote nafanya tu.
Kwa sababu kasema upo tayari.
Aisee. Basi haina shida, ngoja mimi nitangulie nyumbani, si unapajua?
Kwa hiyo mshahara tunakuja kwenye mshahara.
Mshahara. Hapo ndugu yangu kwa zile kazi 100,000.
Yaani kwa wewe unavyoangalia kazi zako 100,000.
100,000. Na yeye alivyo nitamuongeza 50. Au unasemaje ndugu yangu? Ya.
Kwa 150,000.
Ya.
Haina shida, huyo hapo unaweza kuongea naye, ushaongea naye sawa nini?
Wewe mimi nitakupa hizi. Ya.
Ah. Nenda basi kachukue nguo zako nini?
Basi nyumbani si unapajua kiongozi?
Eh?
Au niondoke naye kabisa?
Ah, ondoka naye tu apitie hapo nguo nini?
Ah, sawa sawa.
Pitia nguo tu hapo.
Ah.
Ila kwa kweli.
Kijana, usininyanyasie mtoto wangu sawa?
Ah, si mnyanyasi yule. Yule agusi. Sasa kiongozi, mimi nitakupa 5,000.
Haina shida.
Au sio? Poa poa kiongozi wangu. Ngoja mimi basi, haina shida, haina shida.
Nashukuru eh. Safari njema.
Poa poa. Nisikie kama upo nyumbani. Ah, karibu. Hebu kuna hizi nguo hizi utazifua, sawa?
Bebe. Yaani nataka nikusaidie. Hizi hapa, hii hapa ni kazi yangu bebe. Yaani mimi hapa hii kazi nitaifanya tu, hata usijali.
Eh.
Wewe unatakiwa ni relax sasa hivi. Yaani mimi kule nyumbani kwetu nilikuwa nakoma nguo nafika hapa.
Eh. Eh.
Yaani sasa hivi mbona hapa nalala nguo chache tu hivi bebe.
Kwa kweli.
Yaani nazifua bila shaka. Yaani hapa ni sabuni tu hapa na maji hapa na omo na kabeseni hapa kadogo hapa. Mimi hapa nafua. Yaani nitaosha vyombo, nitapika. Yaani hata wewe bosi wangu mama nitakuhudumia kwa kila kitu.
I say.
Bebe.
Wewe ni mfanyakazi eh?
Yaani hapa hizi.
Kwa kweli.
Mbona hizi nguo mwaka hamna?
Nani? Nani mke wangu? Wewe lala tu.
Huyu nani?
Huyu ndio yule mfanyakazi mwenyewe.
Bebe, shikamoo.
Kwa huyu ni mfanyakazi?
Simo ana adabu mtoto wake.
Na unavyomsifia hivi ni mfanyakazi huyu?
Mimi ni mfanya kazi.
Wewe kelele.
Upumzike mke wangu, yani uchane nywele, kucha, ya. Ndio maana nimeamua kukuletea kijifanya kazi.
Ipo unaniletea mimi masiara, si ndio? Yaani unaenda kumtafuta demu wako unamleta ndani ya nyumba hii ndio unaniambia kwamba ni mfanyakazi?
Mayo.
Huyu mfanyakazi tu. Mke wangu upumzike, uenjoy, yani.
Ni enjoy.
Fresh, yeah.
Basi mimi sisi kuenjoy. Sasa unaniletea mfanyakazi amenizidi shape. Au ndo kuniumiza roho?
Sasa mfanyakazi tu watani wewe.
Sasa kwa taarifa yako, simtaki mfanyakazi.
Bebe jamani.
Wewe tulia.
Kazi tu haka.
Hizi nguo nitazichukua mwenyewe, nitaenda kuzifua. Wewe naomba uondoke. Kwanza leo sitaki kuona hapa nyumbani kwangu, sijui unanisikia?
Bebe. Hai. Sasa jamani nimeahidiwa ka 150,000 jamani.
Unanielewa?
Bebe, sasa sika kazi tu lakini. Jamani.
Umu. Wewe mjini nimekwambia toka, toka. Toka.
Jamani bebe, bebe jamani.
Shika viatu vyako, toka, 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 toka.
Ni kazi tu jamani, nafua hapa naosha hapa na vyombo.
Kuna nyumba pale, unaenda ukaanza kuomba kazi ukapewa. Nenda, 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 nenda.
Jamani.
Mama nenda.
We mwache tu akusaidie dada.
Wewe nini?
Bahati yako.